Qalat, anasema mama Ummu Salama, arsala ilayya, mtume alimleta kwangu mimi, alimtuma kwangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Muhammad alituma mjumbe wake sasa mposa. Sawa, arsala ilayya, alimtuma kwangu mimi Rasulullah, mtume Allah sallallahu alaihi wasallam, Hatiba ibn Abi Balta'a, huyu bwana aitwa Hatib ibn Abi Balta'a ndiye aliyetumwa na mtume. Bwana, hebu nenda kule kwa Ummu Salama, nenda pale kazungumze naye ukanitakie posa. Sawa. Kwa hiyo Hatib ndiye aliyetumwa akamposea nani? Mtume alayhi salatu wassalam kwa mama Ummu Salama. Yani kama kuna mshenga bora duniani ni huu, kama kuna mshenga, ushenga uliotukuka ni huu. Yani huyu wakati na kati aliyekwenda akapeleka maneno kwa mama Ummu Salama nani, kwamba bwana harusi awe rasul duniani haujatokea hapo na wala haujatokea tena ushenga uliokuwa bora zaidi ya huu. Tayeb, maana ni mume ambaye huna wasiwasi kwamba atakuangusha, never kuangusha. Ama wengine hawa kuna wala hadhari. Sawa baba, ustadh, sheikh, tafutie bwana, mwambie asante, lakini wantahawil binafsik. Sawa, nimekusikia ndugu yangu, Allah kusaidishie, fanyie wepesi kwa uharaka umpate huyo ambaye mutahajiba, mutadayina, mutanaqiba, mutaqaffiza, yote hayo, hafidh alquran, as-sunniya salafia, baida, aliye mweupe, lakini tafuta mwenyewe. Taib, tafuta, kwa sababu ni vigezo vigumu. Hawa watu si wengi, ni wachache, Sheikh Ali. Kwa hiyo fa arsala ilayya, alimtuma kwangu mimi Rasulullah, mtume Allah sallam, Hatiba ibn Abi Balta'a, alituma Hatib ibn Abi Balta'a yakhtibuni lahu, kuniposea, yani kuniposha mimi kwa ajili yake. Sawa, kuniposha kwa ajili ya mtume. Hatib ndiye aliyetumwa na mtume akampose Ummu Salama, na mume ni mtume alayhi salatu wassalam. Faqultu, nikasema kumwambia nani?